Mjini kabisa. Hatujui waliotangulia chini ya ardhi hii au mtaa huu, wilaya hii, walifanya nini. Muda mwingine tunapitia changamoto ambazo ni watu walishiriki kwenye vitendo dhalimu, wakamwaga damu isiyo na hatia, wakatoa makafara. Sasa sisi tunapita katika udhalimu waliofanya wale ambao walitutangulia na hatujui. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Na mara nyingi mwana wa Mungu tumekuwa tukitoka maeneo yetu na kwenda maeneo mengine, hata katika kuishi tu tunajikuta tunashiriki yale maisha wanayoyaishi wao. Muda mwingine unashiriki ili maisha yaende, sio kwamba umependa, lakini unaona huenda atapata nafuu nikijitambulisha, nikiwaambia mimi ni mwana wa Mungu, ni mtu ninayemcha Bwana, ni mtu nisiyeenda kwa udhalimu, ni mtu niliyeepuka uovu. Unaona watanielewaje au watanichukuliaje? Ngoja ninyamaze kimya, mradi nina muda mchache na nitaondoka eneo hili. Mwana wa Mungu, Mungu hapendezwi na wewe hata kidogo. Haleluya, haleluya. Ukiwa ni mwana wa Mungu, sehemu yoyote fika, jitambulishe. Na ikiwa iko nguvu ya Mungu yeyote ndani yako, hata kama hukujitambulisha, Mungu wako atakutambulisha. Na wale wanaoshiriki yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu watakuogopa, maana wakiangalia kaa yako umekaa kitakatifu, wakiangalia tembea yako wanaona huyu si mwenzetu, hata hatua zake anapiga tofauti. Wakiangalia namna ulivyovaa, umevaa kitakatifu, hufanani na wao. Kumbe ule mwonekano unafanya wakuogope kukushirikisha katika vikao vyao. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Unayemjua Mungu usishiriki vitendo dhalimu. Jina la Bwana libarikiwe. Leo kanisa tumekosa miujiza na matendo makuu ya Mungu hayatendeki kwetu. Si kwamba Mungu hayupo, Mungu yupo, ila sisi tumezileta tabia za kidhalimu kanisani na tunamtaka Mungu na nguvu zake. Sasa Mungu akiangalia amwachie wapi Roho wake Mtakatifu, anaona hana nafasi, ila maisha ya huyu mtoto yamejaa takataka na makando kando. Mungu ananyamaza kimya. Tutaomba, tutafunga, lakini bila kuacha yasiyotupasa. Mungu ni ngumu kujidhihirisha kwetu. Amina. Unatoka mbibi kama mimi hapa, unataka ukifika eneo la mjini Kahama wanitambue na mimi ni wa kimjini mjini. Kumbe sijui wao maisha wanayoishi wamepatana na nani na kwa nini wanaishi haya. Wewe kama mwana wa Mungu unaenda kurisi ibada hizo, maisha hayo, tabia hizo tayari ambazo zinafanya Mungu akasirike na kukuondolea ulinzi au nguvu zake juu yako. Haleluya. Tunayomjua Mungu, tusishiriki sehemu ya udhalimu. Tunapunguza nguvu ya Mungu au kufanya Mungu ajitenge kabisa na sisi. Nehemia 5, kitabu cha Nehemia sura ya 5 mstari wa 9. Nehemia ameenda, aliwakuta ndugu zake, mazingira wanayoishi wanaishiriki vitendo visivyompendeza Mungu, akaumia na kukasirika kwa ajili yao, akijua hawa ndugu wanamkosea Mungu na watasababisha Mungu atuache. Nehemia 5:9.
Tena nalisema, neno hili mnalolitenda si jema. Je, haiwapasi ninyi kwenda katika kicho cha Mungu wetu kwa sababu ya mashutumu ya makafiri adui zetu? Endelee 10.
Endelea.
Na mimi pia na ndugu zangu na watumishi wangu twawakopesha fedha na ngano ili kupata faida. Tafadhali na tuliache jambo hili la riba. Naomba warudishieni leo hivi mashamba yao na mashamba yao ya mizabibu na mashamba yao ya mizeituni na nyumba zao na lile fungu la mia la fedha na la ngano na la divai na la mafuta mnalowatoza. 12. Ndipo wakasema, tutawarudishia wala hatutataka kitu kwao. Tutafanya hivyo kama ulivyosema. Kisha nikawaita makuhani, nikawaapisha ya kwamba watafanya kama ahadi hiyo. Tena nikakung'uta nguo yangu, nikasema, Mungu na mkungute vivyo hivyo kila mtu nyumbani mwake na kazini mwake asiyeitimiza ahadi hiyo. Naam, na kung'utwe vivyo hivyo na kuwa hana kitu. Mkutano wote wakasema amina. Wakamhimidi Bwana, nao watu wakafanya kama ahadi hiyo.
Jina la Bwana libarikiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu Nehemia, amefika akakuta ndugu zake wanashiriki katika vitendo dhalimu, wanawakopesha watu kwa riba, wametoa hata mashamba yao ili wawapatie vitu zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa leo na kwa kimjini mjini imekuwa kawaida, mtu akikwambia nina shida ya shilingi 100,000, hata kama ni mwenda mbinguni mwenzio, utataka arudishe na kafaida kidogo. Yaani hapo ndo umemsaidia. Lakini unayefanya hivyo unashiriki jambo ambalo linauzi moyo wa Mungu, na unaweza usibarikiwe kabisa. Walivyoweka ahadi mbele ya makuhani, kiapo chao kilikuwa kibaya sana, ya kwamba atakayefanya hivyo, tunavyojikung'uta hivi, naye akakung'utwe vivyo hivyo. Ikiwa kazini akung'utwe, ikiwa mashambani akung'utwe. Ina maana hata atakapolima, maana ameshiriki, asipate. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Lakini hawa watu walikuwa wanatembea na hofu ya Mungu, wakakubali, wakamwambia hatutafanya hivyo, na kama unavyotuapiza na iwe hivyo. Kanisa la leo sisi ni wajanja wajanja. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Huwa nasikia kuumia moyo sana kama mtu akinijia ana shida alafu nikawa sina cha kumsaidia, alafu akawa anapanga kwenda kukopa mahali pa riba. Haleluya. Alafu nataka nikwambie siri moja ya kuto kushiriki kwenye udhalimu. Kanisa uliyeokoka, nikakujia mimi nikakuomba unikopeshe, na ukanikopesha, na ukaona sikulipi, kunihamisha, yani kuhamisha deni langu unikabidhi kwa yule mtu mwenye ujasiri wa kunidai, ni makosa. Haleluya. Hivi kama nimeshindwa kulipa wewe, yeye una uhakika gani kama atamlipa? Ina maana tayari unaingia kwenye ule udhalimu wa yule mtu mmoja, unashirikisha watu wengi, unakuwa mnyororo wa watu wawili watatu. Lakini sisi tuliookoka tuna mahali pa kusemezana na ambapo panaweza kutupa amani, na bado tukaendelea kumwita Kristo na utukufu wa Mungu ukaendelea kujengwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa siku hizi ni wajanja wajanja. Ukinikopesha mama mchungaji, ukaona Boni ana ujasiri wa kunidai, unamwambia nenda kwa mama mchungaji ukachukue iko hela. Haikai sawa. Amina. Ile hela ni haki yako na kulipwa lazima ulipwe, lakini angalia mazingira yasikutoe kwenye kile ulichokifanya. Biblia imetukataza Udhalimu. Udhalimu ni chukizo kwa Mungu. Udhalimu ni vitendo vinavyomuudhi Mungu. Udhalimu ni vitendo kinachofanya Mungu akukasirikie na akuache. Jina la Bwana libarikiwe. Angekuwepo Daudi leo, ungemuuliza kwa nini uliamua kumuua Uria ili ujipatie mke wake. Pigo la Mungu lilikuwa kubwa, maana alianza kufanya kwa siri, Mungu akamfichua, na zaidi akaamua kumnyang'anya hata kile alichokuwa amejibarikia. Mungu hakunyamaza kimya kwa Daudi, akamtuma nabii akaseme naye. Kwa mfano mzuri akamwambia mfalme, hivi akitokea mtu mwenye nacho amepatwa na mgeni, akaona kukitumia hiki cha kwake ni hasara, ila akamwendea yule mwenye kamfugo kamoja tu ili amwandalie mgeni wake. Anaulizwa Daudi, mtu huyu wewe kama mfalme au kama mtu unayemjua Mungu utamfanyaje? Daudi alitoa hukumu mbaya. Hakujua yeye mwenyewe ndiye wa kwanza kushiriki katika vitendo vya kidhalimu baada ya kufanya dhambi na kuamua kuifukia ile dhambi, imeshindikana kufichika, akaamua amuue Uria, akijua anaficha ule udhalimu aliyoufanya, na akaona kwa sababu mimi ni mfalme, mimi ninao watu wengi, haitatambulikana kwangu. Anaagiza kabisa mtu huyu awekwe mbele ya jeshi penye vita vikali ili auawe, na mimi nijipatie mke. Yule nabii anamwambia Daudi, mtu huyo ni wewe. Na Mungu anasema hivi, ingawa alilia akitubu sana juu ya udhalimu, lakini kuadhibiwa aliadhibiwa. Haleluya. Na watu wote wakajua Daudi amekosea. Haleluya. Na habari zikaandikwa ya kwamba amekosea. Haleluya. Lakini wakati anafanya, alifanya kwa siri. Jina la Bwana libarikiwe. Twende tusome Samueli wa pili. Samueli wa pili sura ya 11. Samueli wa pili mstari wa pili.
Sura 11 mstari wa pili, neno la Bwana anasema, ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye.
Mstari wa 14, 11 hiyo hiyo.
14 anasema, hata ikawa asubuhi, Daudi akamwandikia Yoabu waraka, akaupeleka kwa mkono wa Uria.
Endelea.
Akaandika katika waraka huo kusema, mwekeni Uria mbele ya watu penye vita vikali, kisha ondokeni mwache, ili apigwe akafe.
Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Twende Samueli wa pili 12 mstari wa kwanza.
Ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja, mmoja wao alikuwa tajiri, wa pili maskini.
Endelea.
Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwanakondoo mmoja mdogo, ambaye amemnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanawe, hula sehemu ya posho lake na kukinywea kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti. Hata Msafiri mmoja akamfikiria yule tajiri, naye akaacha kutoa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe ili kumwandalia yule msafiri aliyemfikiria, bali alimnyang'anya yule maskini mwana-kondoo wake, akamwandalia yule mtu aliyemfikiria. 5. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathani, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika yake astahili kufa, naye atamrudishia yule mwanakondoo mara nne, kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma.
Endelea.
Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyu. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli. 8. Nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako.
Wa 10 Luka. Mwenye kusoma utasoma kwako.
Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau, ukamtoa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitatwaa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili.
12.
Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote na mbele ya jua.
Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Tunapita tu kwa kuangalia habari ya udhalimu ulivyorudi kumdhalilisha Daudi, na wakati anatoa hukumu asijue kwamba aliyeshiriki katika vitendo vya uovu huo ni yeye. Anatoa adhabu kama yeye kwamba mtu huyo afe na arudishe mara nne zaidi. Wakati huo hajui kama ni yeye. Sasa hukumu ya nabii inakuja kwamba kwa sababu wewe umefanya udhalimu huo kwa siri na ukamchukua mke wa Uria, na wewe sasa upanga huu hautaondoka kwako, wake zako watachukuliwa na haitakuwa siri tena. Daudi Mungu anamwanika hadharani ili aone mahali aliposhiriki. Haikumpasa mtu aliyependelewa na Mungu, mtu aliyepewa neema, mtu aliyepewa madaraka makubwa hivi kufanya vitendo vya udhalimu. Hasira ya Mungu ilikuwa kubwa sana juu ya Daudi, na Mungu akasema lazima nimwadhibu Daudi. Ngoja nikwambie kanisa, siri yoyote ya dhambi tunayojificha nayo huko ina malipo yake. Amina. Ina gharama. Muda mwingine tunaomba sana, huenda kuna kitendo cha kidhalimu kule unakopitia au katika kazi unayofanya, hata Mungu anashindwa kujibu yale maombi. Ndiyo maana Nehemia aliamua kufanya kiapo mpaka na makuhani kwamba hivi vitendo vinafanyika kwa siri. Sasa yeyote atakayeshiriki akung'utwe huko aliko. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi bado tunaishi, neema ya Mungu ni kubwa sana kwetu. Yaani hata mtu akifanya dhambi una uwezo wa kufika madhabahuni ukaluka ulukavyo, ukasema usemavyo, bado neema imekufunika, lakini hiyo dhambi haitakuacha bure, mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Muda mwingine injili hii ni ngumu sana kuipata makanisani sasa hivi, maana watu wanajua waumini wataondoka. Ni bora ujanja ujanja tu huko ubebe waumini 100 na hata hujui wanakokwenda. Angalia hii fimbo ya udhalimu isije kakutandika kiongozi na wale unaowaongoza. Jina la Bwana libarikiwe. Usifiche udhalimu, usiufumbie macho udhalimu. Ni hatari kwako, ni hatari kwa kanisa, Ni hatari kwa kizazi chako, ni hatari kwa jamii unayoishi nayo, kwa sababu Mungu akitoa adhabu inawapata wote, hata ambao hawajashiriki. Amina. Hasira ya Mungu ikiwaka, Biblia inasema akaondoshea, yani Mungu akaruhusu uovu uliofanya ukalipwe na kizazi chako, watateseka bure. Haleluya. Huenda mimi na wewe leo tunateseka bure, kuna roho zinatusumbua, lakini hatujui wazazi wetu walitupitishaje. Huenda walishiriki vitu ambavyo wao hawakupaswa kufanya. Ile adhabu ya wazazi tunaishi sisi, yale mapito waliopitia tunaogelea sisi leo. Ezra, Biblia inamsema alikuwa mwandishi wa habari za Mungu mwepesi, na Ezra ndiyo aliyeandika habari za Musa. Amefika kwa ndugu zake naye anakuta Waisraeli wanashiriki vitendo dhalimu. Aliogopa, hali akiwa mtu anayetumiwa na Mungu kuwafundisha watu na kufanya watu wamjue Mungu. Alipofika lile eneo, Biblia inasema kwanza alilalua nguo zake. Amekuta uovu unaoendelea, watu wanaoa hata watoto waliowazaa, wanawatoa watoto wao kwenda kwa makafiri. Likamuumiza jambo hili, hali yeye akiwa mtumishi wa Mungu anajua Mungu anaweza akatuanzishia uovu wowote ule na ukatupata. Ikiwa ataachilia tauni, haitamponyesha mmoja wetu. Ikiwa ataachilia vita, mtu hatabaki kwa upanga, maana anachukizwa na yale yanayoendelea kwa Waisraeli hawa. Akatubu kwa ajili ya wale ndugu zake, akaomba rehema Ezra, akiomba Mungu awasamehe na hasira yao awanusuru isije ikawaka, na yeye akiwa kwenye kundi lile. Haleluya! Eneo unaloenda ukikuta mambo ndivyo hivi sivyo, hebu jaribu kubadilisha ule uwepo wako ukamlete Mungu wako pale. Haleluya! Wale uliokuta wanaishi kizalimu, unapofika wewe wafiche vile vitu vyao vya uzalimu, na hata hasira ya Mungu itakapowaka wewe utakuwa salama. Lakini umeokoka ukafika ukashiriki, na wewe utapita nao. Haleluya! Usishiriki vitendo vya kizalimu, mtu uliyeokoka. Haleluya. Ezra 9:10, 10 mpaka 16.
Ezra 9 na mstari wa 10, neno la Bwana linasema, na sasa ee Mungu wetu, tuseme nini baada ya hayo? Maana tumeziacha amri zako ulizoziamuru kwa midomo ya watumishi wako manabii, ukisema, nchi ile mnayoiendea ili kuimiliki ni nchi ya uchafu, kwa sababu ya uchafu wa watu wa nchi zile, kwa ajili ya machukizo yao yaliyoijaza tangu upande huu mpaka upande huu kwa uchafu wao. 12. Basi msiwape wana wao binti zenu, wala msitwae binti zao kuwa wake za wana wenu, wala msiwatakie amani wala kufanikiwa milele, ili mpate kuwa hodari na kula wema wa nchi hiyo, na kuwaachia watoto wenu iwe urithi wa milele. Na baada ya hayo yote yaliyotupata kwa sababu ya matendo yenu mabaya na kwa sababu ya hatia yenu iliyo kuu, ikiwa wewe Mungu wetu hukutuadhibu kama tulivyostahili kwa maovu yetu, tena umetupa mabaki. Je, tuzivunje tena amri zako tukajiunge na watu wanaotenda machukizo hayo kwa kuoana nao? Je, usingekasirika nasi hata kutuangamiza kabisa?
Pasisalie mabaki yoyote wala mtu wa kuokoka? 15. Ee Bwana Mungu wa Israeli, wewe ndiwe mwenye haki, maana sisi tumesalia mabaki yaliyookoka kama hivi leo. Tazama, sisi tupo hapa wenye hatia mbele zako, maana hapana mtu awezaye kusimama mbele zako kwa sababu ya jambo hili.
16. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mabaki ni wale watu waliokuwepo wakati ule. Lakini Ezra anasema wasipomgeukia Mungu, hata wao waliobaki kwa hiyo neema hawatakuwepo wa kuweza kuwafanya watu wengine waokoke, kama wote atawaangamiza au kuwahesabia hatia kwa ubaya wa matendo yao. Aliomba rehema kwa Mungu akijua ya kwamba katika kuendelea kushiriki kwa vitu ambavyo si vya kiaminifu mbele za Mungu, tunachochea ghadhabu ya Mungu. Hata tukikosa haki mbele zake, ni rahisi Mungu kutufuta kabisa, hata mabaki yasisalie. Twende sura ya 10 mstari wa kwanza.
Basi hapo Ezra alipokuwa akiomba na kuungama, akilia na kujiangusha kifudifudi mbele ya nyumba ya Mungu, wakamkusanyikia katika Israeli yote kusanyiko kubwa sana la wanaume na wanawake na watoto, maana watu hao walikuwa wakilia sana.
Endelea 10, endelea mpaka mstari wa 5.
Mstari wa pili. Hata Shekania mwana wa Yehieli, mmoja wa wana wa Elamu, akajibu akamwambia Ezra, sisi tumemkosa Mungu wetu, nasi tumeoa wanawake wageni wa watu wa nchi hizi, lakini kungaliko tumaini kwa Israeli katika jambo hili. Haya basi, tufanye agano na Mungu wetu, kuachana na wake zetu na wale waliozaliwa nao, tukilifuata shauri la Bwana wangu na shauri la hawa wanao itetemekea amri ya Mungu wetu. Mambo haya na yatendeke kwa kuifuata Torati. Mstari wa 4. Inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi tu pamoja nawe. Uwe na moyo mkuu ukaitende.
Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akupe neema ya kusoma. Ukisoma kwa ukubwa zaidi utapata mwanga zaidi. Lakini watu hawa waliamua kuweka agano na Ezra ya kwamba tunajua tumemkosea Mungu, tumejua tumefanya udhalimu, lakini sasa tufanyeje? Tulishakosea, tukaoa wanawake wa kigeni wasiomcha Mungu, wasio na tabia za kumpendeza Mungu. Sasa ili tutoke katika utumwa huu, Ezra, tufanye nini sasa? Wakamwambia, inuka, shughuli hii ni kubwa ya kufuta udhalimu, bila wewe hatuwezi. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Walijua wao wenyewe hawawezi, maana hata wakitubu hapa kanisani, akirudi mtaani anakutana na vitu dhalimu. Akirudi kwenye nyumba yake anayoishi anakutana na mwanamke wa kigeni ambaye tabia zake ni za udhalimu. Hana namna ya kukwepa na kuwa safi, kwamba mazingira yaliwalazimisha. Ukipata neema kasome mstari ule wa 6 na kuendelea. Ezra akasema sasa anainuka yeye ili kwenda kulishughulikia jambo hili ambalo siku hizi kwa watu waliokoka wengi tunaokoka kwa maneno, lakini kwa vitendo tunakuwa mbali. Maana unajua nikifanya biashara kwa kuuza